Na mtazamaji, tuwatakia ndoa yenye baraka. Maeneo mengi ya nchi yameshuhudia ukame miezi kadhaa ya mwaka jana na mwaka huu. Mifugo iliangamia na mimea kukauka na kuwaacha wananchi wakitegemea vyakula vya misaada. Mvua iliponyesha basi ikawa kinaya kikubwa, huku mafuriko yakiripotiwa katika sehemu nyingi na kuwaacha wananchi na maswali chungu nzima kuhusiana na uhifadhi wa maji haswa ya mvua. Serikali kwa sasa imejifunga kibwebwe cha kujenga mabwawa makubwa 100 na takriban 4,000 ya wastani, alimradi kuhifadhi maji ya kutumiwa wakati wa kiangazi. Lakini je, hali iko vipi katika baadhi ya kaunti zilizoripoti ukame uliokithiri? Ripota wetu Tobias Chanje alizuru kaunti za Kilifi, Makueni na Kajiado na kuandaa makala yafuatayo. Mtazamaji, makala ambayo nitakuacha nayo hapa kwenye KTN leo wikendi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, tukiongozwa na Shisia Wasilwa, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Tumekuwa na mwenzangu Demen Evans upande wa lugha ishara. Usiku mwanana.
Dima Tsuma, baba wa watoto 7, ameinamia jembe lake akiendelea kupalilia mahindi katika shamba hili lenye ekari 4 lililoko kata ya Lutsangani, kaunti ndogo ya Kilifi Kusini, katika kaunti ya Kilifi.
Kwa ikikauka wakati wa changazi, lakini kwa wakati huu vile imekuja kutolewa matope hii damu, tunashukuru maji itakuwa hazikauki tena kwa urahisi, tutaendelea kuzifaidi.
Pamoja na wanaye wananuia kutumia maji ya bwawa hili liitwalo Mto Mkuu pindi tu kiangazi kitapisha. Kwa sasa bwawa lina wingi wa maji ya mvua.
Hapa tunalima kilimo mahindi, tunalima kilimo biashara ya mboga na matunda. Hiyo nashukuru nayo na tunafaidika.
Takriban kilomita 3 kutoka hapa kuna bwawa lingine lijulikanalo Bandila. Mmoja wa wale watakaofaidi ni Mzee Gongolo Gunga Tunje.
Na kwa mimi napanda mahindi, pojo, kunde na maharage. Hiyo inakuwa vizuri kwa sababu ndio sasa tunaanza kuendelea kwa sababu ya huu mradi uliokuja.
Mzee anatujuza kuwa ana wake wawili, mmoja akifaidi na Bandila huku mwingine na Mto Mkuu.
Tunachukua maji hapa, tunatia kwenye mashine, tunaendelea zile hand pump zile.
Na kwa kuwa mvua inaendelea kunya, bwawa hili kwa sasa halitumiki.
Sasa sisi hii tutatumia kwa wakati wa kiangazi kwa sababu huwa kuna jua kali, mchanga wetu umekauka, hauwezi kupanda chochote.
Mhandisi Raphael Mtiso ambaye ni mshirikishi ukanda wa Pwani na Mashariki Kusini katika kamati ya unyunyiziaji anasema kaunti ya Kilifi imepata mabwawa 5 ya kijamii.
But as you can see, it has a water back effect, and the volume estimated is around 130 meter cubed. This water will be used basically on irrigation production.
Mabwawa mengine katika kaunti ya Kilifi ni Karira, Mwavulo na Kasiti. Matano haya ni miongoni mwa mengine 4,000 ambayo serikali ya Jubilee inapania kujenga. Mengine 100 yatakuwa mabwawa makubwa, ilhali 35,000 ni yale madogo na ya watu binafsi.
One pan targets about 100 households, targets about 100 acres, and they have been able to sustain water beyond between a season, a rain season and another, 4 months, 6 months, depending on the soil, water holding capacity of the soil.
Tukubali ya kwamba we share prosperity, we share the resources in a manner that is okay.
Because water harvesting, water storage is a very important component of unlocking our ability to be able to grow enough food.
Mabwawa madogo yanayojengewa watu binafsi yana uwezo wa kuhifadhi maji mita kubiki 1,000 hadi 3. Mojawapo inapatikana katika eneo la Mtepeni.
Kama saizi kukinyesha alafu mvua ya kivuli kuje, itapata hii kama bado iko na maji. Juu saizi venye imejaa, naweza tumia hiyo maji kama bila maji ingine mpaka Januari.
The essence of harvesting water is very crucial in this particular country, and as per the presidential directive, we are going to have to increase the water table. When we increase the water table, drilling of boreholes becomes very easy.
Kaunti nyingine ambayo imeshuhudia ukame ni Kajiado.
Kwa miaka 5 hivi, kaunti haijashuhudia mvua ya kutosha, hili likiathiri mazao na mifugo.
With the challenges of rainfall in Kajiado, you find that grazing has become a very big challenge. Kajiado has benefited a lot from the National Irrigation Authority. Actually, Kajiado alone, we have constructed 52 large community water pans, 52. And the water for household in itself, we have done 2,350.
Kajiado ina mabwawa kadhaa katika eneo la Rombo na takriban chemichemi 72, japo ni 45 inayotumika haswa kusini mwa mlima Kilimanjaro. Mabwawa ya kijamii yana uwezo wa kuhifadhi baina ya mita kubiki 50,000 hadi 100,000.
Wanyama tu na watu, lakini wakati tulipata hii damu ilitusaidia sana kwa ukulima na pia kwa ng'ombe, imetusaidia sana kwa ng'ombe. Ng'ombe imepata maji kwa karibu, ng'ombe zimenona kwa sababu ng'ombe asiende mahali mbali. Hii maji najua maji ni mzuri ya mvua, kwa hivyo haina ugonjwa mingi.
Nyingi ya mimea inayopandwa ni nyanya na vitunguu.
Kila memba anapewa eka 2. Kwa eka 2 ukilima, kama si corona imeteremsha bei kidogo ya nyanya, eka 2 unaweza pata zaidi ya 800,000. Mali kupitia ukulima, tumenunua maplots, tumenunua mashamba kwa sababu ya ukulima wa nyanya, kwa sababu tunaotesha sana nyanya na mahindi, lakini mahindi zinaoteshwa mahali pengine kuna mtaro ndogo ndogo, lakini hii damu tumeona inapenda sana nyanya.
Katika kaunti jirani ya Makueni, jumla ya mabwawa 11 yamejengwa pamoja na visima 1,100.
Zia mahindi, maharagwe na niko na miti tu tuseme niko na michungwa, miembe, hizo.
Water that is going to be harvested will put close to a million acres under irrigation. To date, we are talking about 670,000 acres under irrigation, and the target is to grow because the potential stands at 1.9 million acres without storage. If we do storage, it goes to more than 3 million. And if we enhance storage, we can even go up to 10 million. And remember, every acre put under irrigation creates 5 direct jobs. So we are talking about over 250 Kenyans benefiting directly from this water harvesting initiative.
Hata hivyo, kuna changamoto zilizopo haswa kutoa maji kwenye mabwawa hadi shambani.
Kwangu mimi sina dam liners, na many times huwa maji inaenda kwa haraka such that maji yenyewe haiwezi kuserve the whole of the year. Challenges ni katika ukulima, jinsi ya kunyunyizia mimea. Many times huanga hatuna the generators yenye inaweza sambaza maji to the entire farm.
And the farmer is supposed to take care of that particular water pan. He is supposed to plant. Actually, when we are sensitizing the farmers on implementation of this program of Water for Household, we sensitize the farmers and tell them that we are contributing, like the National Irrigation Authority is contributing in the excavation and making of the water pan. Then the farmer is supposed to fence the water pan. That is one of the contract agreement we make with them.
Na kulingana na serikali, hatua kama hii itasaidia katika kuwa na chakula cha kutosha na vilevile kushughulikia masuala ya mabadiliko ya anga. Tobias Chanji, KTN News, Mtepeni, kaunti ya Kilifi.